Hata baadaye Musa na Haruni wakaenda wakamwambia Farao wakisema, Bwana wa Israeli anasema hivi, wape watu wangu uhuru wao waende ili wanifanyie sikukuu katika jangwa. Pili, Farao akasema, Bwana ni nani hata nimsikilize? Aseme Bwana ni nani hata nimsikilize sauti yake na kuwapa wana wa Israeli uhuru wao waende zao? Mimi simjue huyu Bwana, wala siwape Israeli ruhusa ya kwenda zao. Amen. Pata nafasi ya kukaa. Tutasoma Isaya, tusomee Isaya 54. Isaya 54, 2 à 3. Isaya 54, 2 en 3. Aha.
Kwa jina la Yesu.
Amen.
Panua nafasi hemani mwako,
Aseme panua nafasi hemani mwako.
tandaza mapazia hapo unapoishi,
Aseme utangaze mapazia mahali ambapo unapoishi,
usijali gharama zake,
usijali hata gharama yake.
zirefushe kamba zake
Aseme we mwenye uzirefushe zile kamba,
na kuimarisha vigidi vyake,
ndio
maana utapanuka kila upande.
maana utapanuka kila nini,
Wazawa wako watamiliki mataifa,
wazao wako sherti wamiliki mataifa.
miji iliyokuwa mahame itajaa watu,
Aseme miji ambayo ilikuwa imefanya nini?
miji iliyokuwa mahame itajaa watu.
Aha, itajaa watu. Acha tu pale mchungaji.
Asante.
Nilisema kwa wale wasioweza kunijua, mimi naitika kwa jina la Kihimba Marco na kuwa mmoja wa watumishi wa Mungu katika kanisa la Aumônerie Protestante chargé evangelisation ya Sokola et Grand Nord. Kwa neema ya Mungu ametupatia nafasi hii tuhudumiane. Siku ya kwanza somo langu nilikwambia kwamba linasema achililia taifa langu waende kunitumikia. Nikwambia katika maisha tunayoishi kwa leo, kuna watu ambao wanapenda kushikilia wengine. Hawapendi watu wengine babaki na uhuru yao. Hawapendi watu wengine waishi haki yao. Yaani dunia sasa tunayoishi ni dunia ambayo tumerudia katika Agano la Kale. Nilikwambia wana wa Israeli walifika Misri sababu ya wema njili wapeleka Misri. Wema ya ndugu yao yule ambao ni Joseph njilifikisha taifa Misri. Lakini ilifika kipindi ambacho watu ambao walioweza kutendewa mema kuliko warudishie mema wanakuja kuwarudishia mabaya. Nikwambia katika dunia ambayo tunayoishi leo njo ile watu unaweza kuwafanyizia mema, lakini tatizo ni kwamba kurudisha mema inakuwa vigumu. Na kuna mwingine mtu aliniuliza swali hii akasema, mchungaji, niambie kwa nini dunia ambayo tunayokuwa ndani kwa leo watu hawapendi kurudisha wema kwa wema? Nikamjibu nikamwambia, Biblia yangu inasema hivi, apandacho mtu ndicho atakachoweza kuvuna. Hapana apandapo mtu. Nanielewa? Hapana apandapo nani mtu. Lakini Biblia inasema apandacho mtu ndicho atakachofanya nini? Atakachoweza kukivuna.
Wana wa Israeli walipanda mema, lakini walioweza kuwatendea mema hawakuangalia yale mema. Nilikwambia katika dunia tunayokuwa ndani kwa leo, ukitenda mema usitarajiwe kwa mtu yule aliyeweza kumtendea mema akurudishie mema. Inaweza uwezekana akurudishie mabaya, ile isikusumbue. Tatizo lako fanya linalokuwa kwa uwezekano yako, sababu ni zawadi Mungu alikupatia. Biblia yangu iliweza kusema Mungu ilifika wakati ambapo wana wa Israeli wameteseka, lakini bahati yao ilikuwa ni mbili. Cha kwanza, malgre mateso yao hawakuacha Mungu. Cha pili, malgre mateso yao tumaini yao ilibakia tu ni pale pale. Ndio maana Mungu alipoweza kukutana pamoja na Musa juu aende kuambia habari, akakutana na Musa katika kijiti cha moto. Kichaka kinawaka moto lakini hakifai nini? Hakiteketee. Nilikwambia Mkristo wa kweli, tambua wazi ya kwamba mateso ya wenye haki ni mengi, lakini Mungu huwaokoa nayo yote. Tatizo lako usijali mateso, jali ujumbe inayokuwa juu yako. Nilikwambia yale unayoyapitia ni ujumbe kwako, inakuja kukupeleka mahali fulani. Sasa wewe baki karibu na Mungu, zungumuza pamoja na Mungu wakati wowote. Kwambia ukishindwa kuzungumza na Mungu una matatizo. Ni kuonesha mtu akikwambia hajue kuomba, mpatie pole, mwambie ndugu, haujaluona, siku taluona. Peke yako utaomba, peke yako utafunga, peke yako utaveye. Hakuna mwali kwambia uveye, puisque maombi hulingana na maisha unayoyaishi. Jina la Bwana lisifiwe. Hivi Mungu akatengeneza Musa. Musa ni mtu mwenye Mungu alitengeneza katika nyumba ya Farao. Mkristo mwenzangu, tambua wazi ya kwamba ndani ya maadui zako Mungu ataweka ndani mwenye ataonekana kuwa mwokozi kwako. Pasipopenda, acha nikwambie, hata maadui biko natutesa, ndani ya wale wale maadui Mungu ameweka baba atatusaidia. Hakuna cha kushindikana kwa mwenye kuwa na imani. Mimi niko na ile imani, sababu Mungu anapreparaka wokovu ya watu katika mateso yao. Adamu Mungu alimprotege puisque alijua hii njo germoire yenye itaarose dunia yote mzima. Baada ya kufanya dhambi, Biblia inasema Mungu akamtosha. Kwa nini Mungu amtoshe? Ni sababu alijua kwamba huyu mtu adui yake amekuwa adui ya simba, amekuwa adui ya wanyama wakali wakali. Ndio maana katika subira natafuta kumwambia mtu mmoja, Mungu hatakubali uangamie. Malgre mateso yako, malgre mapito unayoyapitia, Mungu hatakubali uangamie. Atatuma katikati ya wale maadui yako, mwataonekana kuwa mwokozi kwako. Lango kubwa linasema acha. Neno kusema acha ni neno ya wenye mamlaka. Bakikwambia acha ni neno la kukataza. Sasa nikwambia ile iliandika kwambia kwamba kuna watu wengi shetani amewashikilia. Kitu cha kwanza anachokishikilia ni kwambia ni akili ya mtu. Kwambia unapotembea usikubali akili yako ivamiwe. Akili yako ikivamiwa una mateso makubwa ya kuweza kuishi. Wana wa Israeli akili yao haikuweza kuvamiwa. Biblia inasema malgre waliteseka, hawakuangalia arme yenyewe walikuwa nayo mule Mwisraeli. Ilifika kipindi ambacho akili yao ikavamiwa, pakaanja kugombana na Musa na kusema, Musa, itawezekana namna gani siye wenye tuko watu wenye hatuna arme tutatoka katikati ya hawa watu? Nikwambia kinachoshindikana kwa mwanadamu kwa Mungu kinawezekana. Jina la Bwana lisifiwe. Hivi katika nyakati hii natafuta kuambia kwamba akili yako isivamiwe. Kitu cha pili ambacho naweza kuelewa, ndio mara tulisoma andiko la Isaya, waliwawekea mipaka. Sema mipaka.
Watu wengi katika maisha yao shetani amewawekea mipaka, hawapendi kuachiliwa mipaka yao. Umewekwa mpaka ya kusema kwamba hautavuka. Hata kimaombi mtu amewekewa mpaka, hata kibiashara mtu anawekewa mpaka, hata katika jamaa mtu anawekewa mpaka. Nikwambia ile siku ya kwamba akili yako ikiweza kuwekewa mpaka, una matatizo ya kuishi. Maana akili yako itakwambia mimi siwezi vuka hii mpaka, bali shaka sema nisivukake $100. Njoo maana sasa unafika tu ku $100, mawazo yako inaishia tu pale juu. Mpaka yako nikwambie ni $100. Lakini kutangazia katika asubuhi ya leo, Mungu anasema ya kwamba ni wakati ya kurefusha mipaka yako. Ni wakati ya kurefusha mipaka yako, mipaka ya pesa, mipaka ya kiroho. Maana shetani hana nguvu kushinda. Nguvu ya shetani ni kidogo. Mungu amekupatia mamlaka. Wewe ndio Musa mwenyewe Mungu ametuma katika maisha yako. Wewe ndio Musa mwenyewe Mungu ametuma katika jamaa yako. Musa ni nani? Musa ni mtu mwenye amekuwa Mungu katikati ya Israeli. Na mimi nikwambia kote kwenye utatembea, ikiwa uko na Mungu utakuwa kama Mungu kadogo. Vyote wenyewe utasema vitakamilika. Lakini ukijisahau kwamba we ni Mungu, una mateso. Silimfikia Adamu. Mungu alisema tumuumbe mtu kwa mfano wetu, si vile? Kisha shetani anakia mwambie, "E Bwana, unaiacha wapi? Mkikula kwa hii mti mtakuwa sawa sawa na Mungu." Ora Mungu ashakumwambia ke iko sawa sawa na nani? Cho kwa maana akamwekea obstacle yenye inabidi amfanyizie equation. Lakini mimi nakutangazia katika asubuhi ya leo, Mungu anakuja kwa kukuambia kwamba kuna neno ya mamlaka ya kusema kwamba mipaka yangu inabidi ipate kurefuka. Mipaka ya wokovu yako inabidi irefuke. Unajua mipaka ya imani yako ikiishia muhibitu hidogo hidogo, ile tu ndio utapata. Mipaka inabidi ipate kurefuka. Ni wakati ya kutangazia shetani ya kwamba Mungu amesema hivi, mipaka yangu sherti ikaweza kupanuka. Shetani, achilia mipaka yangu. Unajua shetani akikamata mipaka yako unafikaka fasi ambapo uko na kibali, lakini tu umewekewa mpaka pale, inashindikana kuweza kuperse. Lakini kwa neno la kiunabii asubuhi ya leo na kutangazia kwamba shetani apende asipopenda ataachilia mipaka yako katika jina la Yesu Kristo. Maana sisi tuna Mungu mwenye sawasawa jana, leo na hata milele. Kitu ya pili ambacho shetani anachokishikilia, ya tatu samahani, ndio wanaitaka vision. Sema vision. Unajua kitabu ya Yoeli imesema katika siku za mwisho Mungu anasema nitamwanga roho yangu mtakatifu juu ya watu wote. Wana wenu na binti zenu watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Macho ni moja ya kitu ambacho Mungu aliweka juu ya mtu. Kitabu cha Luka kimesema macho ni taa ya mwili. Wakati ambapo macho inakuwa taa kwa ajili ya mwili, hivi inapofika wakati ambapo shetani ameshikilia mipaka yako, macho yako inaanza kuona tu mipaka yako, inaona hii 4 murs. Or ukisoma kitabu cha Mwanzo kinasema wazi ya kwamba Mungu akamwambia Abraham, kwenye macho yako inaishia njo kwenye kutakuwa mipaka yako. Pour dire que macho yako ikikutanisha ke hii kibambazi njo mpaka yako. Veut dire que pale ndio kutaishia. Njo kwa maana mimi natafuta kumwambia mtu mmoja, ni wakati ya kumwambia shetani aachilie mipaka yako.
Ya kuweza kufanya vyenye haviwezekane kwa macho ya watu. Una uwezo ya kufanya vyenye vimeshindikana. Maana tuna Mwokozi Musa ambayo ni Yesu Kristo, ambaye ameweza kuleta amri kwa ajili ya shetani. Biblia inasema alishuka hata katika vifungo vya Edeni, akaenda kunyang'anya mamlaka. Na Biblia imesema kazi aliyoweza kuifanya, tutafanya kazi kubwa na tutafanya kubwa kuliko Yesu. Donc kama Yesu aliishiaka quelque part, inabidi wewe uende tena au-delà ya kwa Yesu hakuishia. Cho kwa maana mimi nataka kutangazia kwamba hautabakia jinsi ulivyo, hautabakia pale kwenye huko. Akipe hatutabakia hivi. Mungu anakuja kurefusha mipaka yetu. Mungu anakuja kurefusha uwezo yetu. Mungu anakuja kupanua banda letu. Halitabakia hivyo hivyo. Shetani apende asipopenda. Ni kumwambia shetani acha. Tangazie, mwambie acha. Hauna uwezo. Dayere force yako ishakaisha. Unajua shetani iko saa vile imbwa yenye naongolewa meno. Hata inaabuaye hu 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 hu, haina uwezo ya kuluma tena. Sasa problemu yako umekuwa na mipaka ya kukwambia kwamba wengine bashakaendelea, wengine bashaka shimama. Niwaambia kuna watu wengine waliniambia ke haiwezekani kuishi utakatifu. Eske ni kweli kuna uwezekano mtu asiishi utakatifu? Nikwambia vikishindikana vedirike mbinguni hakuna mataingiaka. Vedirike na kazi ya Yesu ilikuwa nini? Pour dire que maisha tunayoishi kwa leo tunahitajika tufanye au-delà. Yenye tukua tunayo, tukua na neno ya mamlaka yenye kuambia shetani apate kutuachilia. Maana Yesu ashakamaliza kazi yake zamani, hana tena problem. Yeye tu ameleta neno ya mamlaka, anakuachia wewe. Sana kuachia ile neno ya mamlaka. Unahitaji kuambia shetani, achilia mipaka yangu, achilia wokovu yangu, achilia mali yangu, achilia vizio zangu, achilia macho yangu. Macho yangu isione tu kwenye mimi naishia hapa, lakini macho yangu ione zaidi ya kawaida, ione nyuma ya mire. Watu wakisema haiwezekane, macho yako ikwambie kwamba inawezekana. Watu wakisema hautavuka, sema mie nitavuka. Ilimfikia Musa. Palipofika kwenye maji, unaona kinaacha Musa hakutetemeka mbele ya maji. Jua alijua kwanza yeye maana ya jina lake ni kilichoweza kuokotwa majini. Yaani mai njo kwabo kwenye yeye alilokotewa. Natafuta kumwambia mtu mmoja, magumu yako ile yenye unapitia leo isikuintimide, maana Biblia imesema ni ahadi ya Mungu. Mateso ya wenye haki ni mengi, lakini Mungu huwaokoa nayo yote. Problemu yako tuzungumuza. Sema. Usikufake bila kusema. Iko makosa. Unakuwa watu wengine nilikwambia pana mateso makubwa, akili yao wakati inashikiliwa na moyo wao inaanza kuwatesa. Mungu akusaidie sana. Mungu akusaidie sana. Usibakie gisi ulivyo. Kitu kikubwa ambacho Mungu anahitaji hapa, anataka tu kwa neno ya ushujaa na neno ya mamlaka ya kuambia mie niko zaidi ya mshindi. Hakuna tena cha kuwekewa mipaka. Hii mipaka ya pesa hii bashaka sasa sitavuka $100. Sema mimi nitavuka $100. Hii mipaka ya imani wamesema kwamba magonjwa haiwezi kaweza kupona. Sema mie yangu itapona, maana mie siko mgonjwa. Dayere nimepewa jina inayokuwa juu ya majina yote ambayo haiwezi kushindisha, yenyewe haiwezi weza kukatala kuweza hii shida hii magonjwa. Oh, diabetes haiponaki. Nakwambia vile. Wasomee kitabu cha Wafilipi sura yake 2. Tumepewa jina inayokuja majina. Kwa maana hii turu inabidi shetani aachilie mipaka yako ya kuishi.
Na neno la Mungu limesema amelainiwa mtu yule anayevuka mpaka ya nani? Jana nilikuwa nikiambia wasoda kwamba aba badui wenyewe walishaka ingia tu mwinji yetu, wao peke basha kujishinda. Nikamwambia mwenye aliweza kupika Goliath haiko Daudi. Mali pika Goliath alikuwa ni Mungu. Juu Daudi yeye alienda tu kutimiza mission, lakini mahali pika Goliath alikuwa ni nani? Ni Mungu. Raison pour laquelle kama tuna travailler leo, si tuko mapiu za Mungu, tunaenda tu juu ya kutimiza. Ndio maana na wewe mimi nakutangazia katika asubuhi ya leo, kila wote mwenye ameshikilia mipaka yako, apende asipopende, sitaweza kuiachilia. Wakristo wengi wamependa kuomba Mungu akamate, wanaposede anga, wanashindwa kuposede mipaka yao. Acha nikwambie, ukishindwa, nilikwambia lendi, ukishindwa kujipenda, dunia haitakupenda. Ukishindwa kujihurumia, dunia haitakuhurumia. Sasa na leo mimi nakwambia, ukishindwa kulinda mipaka yako, usiwaze kwa mwingine hataweza kuilinda. We peke una uwezo ya kuweza kuamuru mipaka yangu ilindwe, na itaweza kulindwa katika. Na mtu ukijikuta ameingilia mipaka yako, mwambie shimamia hapo hapo, acha. Mama, una mipaka yako katika nyumba yako. Mtu akitafuta kuingilia mipaka ya nyumba yako, mtangazie, sema acha katika. Baba, una mipaka katika nyumba yako. Mtu akitafuta kuingilia kati, mwambie inatosha, simama hapo hapo, acha katika. Una mipaka ya pesa yako Mungu amekusudia. Nilikwambia Mungu alipomuumba mtu akambariki. Umaskini ni laana. Pour votre information, mbinguni hakutaingia maskini. Mbinguni hakuingia maskini. Mfuate maandiko mzuri. Biblia inasema heri walio maskini wa roho, hapana wa mwili. Na Mungu hakuumba maskini, sote Mungu alitubariki. Nikwambia baraka yenye Mungu ametupatia ni zawadi zenye Mungu ametupatia. Piske Mungu alipomuumba mtu alimuumba ubinafsi, akampatia kila mtu zawadi yake. Ndio maana naomba tunaachiana makazi, asiingilie vyangu, nikitumika niache nitumike. Juu hata unatumika hautatumika sawa sawa na mie, haiwezekane. Ile usahau kabisa. Lakini problemi ni kwamba watu wameshindwa kutambua mipaka yao, na ile nchi imeleta mavita ya mingi sana makanisa. Ile nchi imeleta mavita ya mingi sana mumajamaa. Mimi na munyumba unakutanishaka na mama alishakuwa baba munyumba graka ratmene kuliko kwa muombaji ya nyumba, kisha yeye njana loga nyumba yake. Unavuka mipaka mama. Neno la Mungu linakuja huko linawaambia acha. Jina la Bwana lisifiwe. Fanya nini? Acha. Macho yako yaone kwenye Mungu amekusudia uweze kuweza kufika. Sababu kwenye macho yako inaishia ndio kwenye kuko mipaka yako. Samsoni kilichosababisha wanamtoboa macho, sababu alijua ke huyu mtu tukimwacha na macho hii nyele siku hizi takomalaka tena, atatuonaka. Raison pour laquelle cha kwanza hii shetani anafanyaka, anaanza kubomola vision zenye huko nazo. Ndio maana mandoto ba mingi bameishia munjia ni juu ya ile. Lakini mimi nakia kuambia kwamba ni wakati ya kuambia shetani aache kutobola macho yako. Riski akitobola macho yako hautafika fasi. Pamingi sababu macho yao imetobolewa, ndio maana leo zamiri zishakalungula, anaanza kafanya vitu vyenye haviko tena mipaka yake. Unajua mtu akishindwa kuelewa mipaka yake na kushindwa kurefusha mipaka yake kulingana na yenye Mungu alimpangia, utawatesa watu wengi.
Kuna wengi sababu umepewa cheo unaweza kujifanya na ushakuwa Mungu tena zaidi ya Mungu. Usiwatese watu sababu ya cheo ambayo umeweza kupatiliwa. Sababu Mungu yeye ni shujaa. Neno la Mungu limesema apandacho mtu ndicho atakachofanya. Inamaanisha ukipanda mema ni yale yale mema utaweza kuyavuna. Ukipanda mabaya ni yale yale utaweza kufanya nini? Ndio kwa maana wanaokutendea mabaya waambie muendelee, maana hii ni akiba yenu ya kesho. Wanaokutendea mema waambie waendelee, maana hii ni akiba yenu ya nini? Ya kesho. Tatizo ni kwamba watu wa dunia, shetani ametuingilia kuliko tukamate neno iliyokuwa ndani ya watu wa Israeli, wana wa Israeli. Ninachofurahia kwa wana wa Israeli niseme hawakukata tamaa, hawakukata tumaini, na imani yao haikuweza kupoa. Lakini leo kapata hapa, mara moja imani yako inafuata kuambia basi pale sitafika tena nafasi fulani, pale sitaweza kufanya hiki. Lakini mimi nataka kuambia tuna Mungu ambaye ameweza kutusaidia. Biblia imesema wazi ya kwamba alimshinda shetani aliposhuka katika vifungo vya Hedeze, akakanyanga kichwa chake, akakiponda ponda na mamlaka. Utasema Mungu atavikamilisha vyote vyenye utafanya, Mungu atavifanya. D'ailleurs pour votre information, tu katika mwezi wa sita. Hii mwezi tukiangalia namba 6 ni namba ya uumbaji. Hii mwezi haiko mwezi ya kubakia vile. Créer, omba kulingana na wakati, fanya vitu kulingana na wakati. Namba 6 ni namba ya uumbaji. Hivi natafuta kumtangazia mtu mmoja katika asubuhi ya leo, utaumba vyenye haviyaumbikaka vitawezekana. Utafanya vyenye haviyafanyikanaka vitawezekana. Utafanya vyenye biko au-delà, puisque weye Mungu amekupatia mamlaka ya kuwa Mungu mdogo. Problemu yako tu, heshimisha mamlaka yako. Mungu amekupatia mamlaka. Kuko watu nyie bakuparamia paramia watu, mwache kuparamia paramia watu. Watu wanapishana. Kuna mtu mwingine hata hayasema na wewe, akisema na wewe tu kibaya kitakupata. Lakini problemu ya Wakristo yetu ya leo, wamejiwekea mipaka. Lakini na njoo yenyewe ilifikiaka wana wa Israeli. Wana wa Israeli waliwawekea mipaka, wakaambia nyie hamna tena haki katika nchi hii. Haki yenu ni mateso. Asubuhi ya leo nakwambia kwamba dunia inajua identite yako yingine, lakini mbinguni inajua vraie identite yako. Naona mtu mmoja anielewe. Nasema hivi, dunia inajua identite yako yingine, lakini mbinguni inajua yingine identite yako. Yaani maisha ya leo isikuintimidake. Kesho ndio yenye kuintimidate. Puisque maisha haiko leo, maisha ni kesho. Hivi katika maisha yako unachohitajika kukifanya ni kuweza kujikuta una accomplir tâche yako. Unatimiza kazi Mungu aliyoweza kukuleta. Nikwambia neno la Mungu lisema uwaache watu wangu waende kunitumikia. Hapana kufika hapa bure. Mungu alikuleta hapa juu ya kazi. Mkristo semble hakwake mkanisa. We kama ndio na mwingine akaniambia ile maneno. Tulikuwa kwa mkutano pale Aru, akaniambia mchungaji, mimi sina kazi kanisani, niko Mkristo semble. Sasa nini? Mkristo semble sema eh. Nikamwambia wewe rudia mdunia. Hauna kazi. Kwa Mungu hakuna mtu mwenye hana kazi. Kama hauna kazi, wewe rudilia tu kazi yako ile ya mbele. Sababu Biblia inasema mwenye dhambi azidi kuwa mwenye dhambi na mwenye haki azidi kuwa mwenye nini? Basi ulikafanya nini? Hauna kazi hapa. Koseledizi. Tatizo lako ni kwamba hauyajua mipaka yako. Mungu alipokuumba alikwambia amekuumba ubinafsi. Anapokuumba ubinafsi, Chenye Mungu alikupatia mabaraka ya kabambi ni zawadi yako. Kitabu ya Mithali ilisema zawadi ya mtu humupa nafasi na kumketisha pamoja na wanani. Kwenye hawezi ikala sababu ya zawadi yako itakuikalisha pale. Njoo kwa maana mtu asichezewe zawadi yako. Kaka, umeitwa mwimbaji, imba sana. Ukipata tu ile occasion, mhubiri njoo anasema BM9 yake, aseme ukipata fursa ya kuweza kutumika, tumika samu hata tengewa kesho. Juu haujue kesho itakuwa namna gani. Ndio maana mie naomaka Mungu anisaidie nikipata tu kale kafursa kakuhubiri, kama nikutia ntonware kwa masikio yako, omweni itii yako, upate hata neno mbili juu sijue vya kesho vitakuwa namna. Haleluya. Hivi katika Ukristo wako jikaze, jua zawadi yako ni gani. Na unapojua zawadi yako, zawadi na komalaka. Tunaelewana? Zawadi inafanyaka nini? Lakini usipojua zawadi yako, utapigana na watu bure. Oh, ule aliimba sana kwanza frima. Oh, ule aliimba sana ashanja ingia dawa. Nani anakuambia dawa inawezaka? Kuna Mungu. Dawa ya kabambi wanaita magotoloji na utakasoloji. Haleluya. Ile ndio dawa ya kabambi, ya huduma, ya karama, ya vipawa. Hapana kuingia dawa. Dawa haina uwezo. Mimi nilikwambia ke mwaka hii, mwaka ya jana nilikuwa Nairobi, tulikuwa kwa mkutano pale Mombasa Road. Nani nyumba ya Bafrima walikuwa wanaluwe nyumba wakakosa franga za luaye wakabafukuza. A partir ya pale mawazo yangu ikahama kwesi hakuna tena Frima mwenye kuna uwezo. Maraba ama jua sababu biko na franga wanatupa vitu yao nje. Kasema kumbe hapa tipe baratusha mtingaka. Shetani anapofunga mipaka yako anafunga na akili yako. Ndio maana mtu anaweza kutoka kwenye Mungu anaenda kwenye mfumo. Tena cha kushangaza, unapofika kwenye mfumo, mfumo anakuwa kule kuna kuambia tatae, unatoka, utatoka huku bure. Kuko mtu ashakaingia kwa mfumo humu ndani. Hawezi sema, lakini mimi natafuta kuambia wewe mwenyewe ushakaenda hayo. Washakukuimbia kanyimbo. Unasikia kama mfumo anakuambia tena, erihungule sisimba sihungula byabo, sihungule sisimba sihungula byabo. Maana yake unaijua? Maana yake erionga kutimba ye kwishishimba ya yeno, lakini sihungula byabo. Abe kuliko sibende kuhunguka lako ukesobula ngo kuna lyasa. Njo maana yake erihungule sisimba sihungula byabo. Mejua akili yako wameiwekea mipaka. Unatega sikio saa mwenyewe kwa tafuta ku Mungu akusaidie sana. Hello. Sasa jikaze, jitambue, na mission imeweza kupewa ni kuweza kukataza vyenyewe vilikuwa haviwezekani, vyenyewe vinatafuta kufanyika maisha yako kinyume na sheria, kinyume na haki yako. Sema ni mwisho. Na maombi hawaiombake pasipo kuzamiria. Kila kitu kikifanya kifanye kwa kuzamiria. Halo? Tingiza mwenyewe pembeni yako mwambie jizamirie. Kushindwa kuzamiria ndio maana watu wamekuwa wakopiste ya maombi mkanisa. Mwingine mtu akiomba, Baba katika jina la Yesu Kristo, mimi yatima, na unasema mimi yatima. Wewe uchikalike na baba na mama na una hauna dhamiri, hauna vyenyewe vya kusumbua. Sio kopiste biko mingi mkanisa. Usifanyeke chenye haiko chako nani. Na ndio problem ya Butembo. Mtu akianja tu hii malenga yake hapa, wanaangalia tu hii malenga iko pale na mwingine anakia tenga yake pale. Ni kusema hapa hakuna vile vya mtu ni vya mtu. Hata ufanye hautakulaka vya watu. Bongo yako.
Sasa siri ni hii. Unapoamka asubuhi, jikaze umshukuru Mungu. Uwe na mapatano pamoja na Mungu. Unapokuwa na mapatano pamoja na Mungu, Mungu iko na mission special yenye amekutuma nayo ndani ya maisha yako binafsi, ndani ya maisha ya jamaa yako, ndani ya maisha ya kanisa lako. Chuku wengine na mukanisa habana mukazi. Ndani ya ile quartier yenye uko ndani, usiwaze ulijipelekaka pale. Kwenda kwako pale ni mpango ya Mungu. Mungu alikupeleka pale ni juu ya kazi, hapana uende ikala tu. Chama nakutarishaka wengine, anabambia tufanye kazi, hapendi kufanya kazi. Biblia inasema asiyefanya kazi asile. Sasa wewe utakuwa mlozi kusie. Ndio maana kanisa zimekuwa na mavita ya mingi juu. Zawadi yangu mchungaji haiko njo yako. Na hata ufanye namna gani hauwezi fika kwa yangu. Mungu ashatrace calendrier yangu, ashakamaliza. Hata fanyaka modification yenye niko nayo tu ni kuomba Mungu akomalishe na nifikishe mu yenye Mungu amefanya nini. Shetani akitafuta kuingilia kati, nimepewa mamlaka na nguvu ya kusema acha. Nchi hii Mungu alitupatia nayo ni yetu yetu kama vile Wakongomani. Niliwaambiaka mimi nimetembea nchi 9. Nchi yetu iko nchi ya mzuri. Malgré mimi nataka fika kule unakutanisha tunapata kamani, unaenda usiku, unaenda na, lakini nchi yetu inabarikiwa kuliko zile nchi zote. Pisi njoo uko. Vendredi tutaeleza kajua hizi habari. Shetani cha ine chenye anakamataka ibada itaka kama ukoo, asili ya mtu. Asili yako ikamatiwa, uko na magumu. Wakati yangu imeisha, sipendi tukimbie sana. Haijaisha. Biblia inasema yote yafanyike kwa uzuri na utaratibu. Uchaliki 8 minutes. Okay, mwa hii 8 minute acha nikuoneshe mipaka fulani fulani ambayo Ibilisi anayoishikilia katika maisha yako. Mpaka ya kwanza ambayo shetani anaishikilia, nimekuambia ni akili yako. Mpaka ya pili anashikilia mpaka ya macho yako. Mpaka ya tatu ni mpaka ya imani yako. Mpaka ya nne ni mpaka ya uwezekano wa vitu vyako. Ukishindwa kuelewa kwamba shetani ameshikilia mipaka ya vitu vyako, unaiwaka ile kitu namna gani? Maisha tunayoyaishi kwa leo iko formation ya maisha ya kesho. Ulikuwa unaushishaka, ulikuwa na imani, unaombaka. Unayako watu wa mingi leo imani yao imepoa. Alikuwa naombaka, anaweza kukamata desert itaikuwa naomba haya katika me. Unajuaka wakati imevamiwa ni wakati yenye kuomba inaanza kuwa mekaniki. Yaani kutasha mtu kuomba, akianza kuomba, Baba katika jina la Yesu Kristo ninakuomba, ninakuhitaji, unisaidie, unikumbuke. Kisha unakuwa na depression. Ujue ke mipaka yako imefungiwa pale. Leo humu namu nyumba nilibambia ni 1 kwa 10, nyumba yetu katika naomba pamoja. Ikifika jioni watoto tukusanyike tuombe. Or Mungu alikupatia mamlaka kwa wale watoto. Eske wewe ulijipatiaka nao? Ulipostila kasho pate wale watoto. Mungu aliwaleta mu responsabilité yako puisque wewe ndio pasteur kwao. Sasa basiende pata information au-delà ya kwabo. Na hii nchi imeacha kanisa zimeharibika. Halo? Hii nchi imeacha makanisa zimefanya nini? Chisoma chishakaisha kwanza mnyumba. Ibada ya kweli inaanzia wapi? Nario akabye hika muno ati akasaba, Baba katika jina la Yesu Kristo Masia ninakuhitaji. Anaanza kumbuka vraiment fulani ashakunikosea. Fulani Iko na probleme na mimi. Mara moja maombi inafanya nini? Acha nikwambie, ni muda ya kuachililia nani? Haiko wakati ya kushikilia vile visirani visirani. Utazeeka mbele ya wakati na muda haiyaenea. Kati ya mwenye kushikilia visirani na mwenye hana visirani, nani mwenye anatesekaka? Kati ya prison na nje, yapi jina tesekaka? Prison jina tesekaka. Mtu mwenye kumu prison, unakuwa wengine watu wakiingia mu prison anazoeaka prison vinaishia kule. Lakini prison itaendelea kunuka. Choko maana umeshindwa kuomba ni sababu kuna vitu vimekusumbua mle ndani. Lakini neno la Mungu linakuambia acha. Acha vile vitu. Unajua umevamiwa, ni wakati yenye kuomba inaanza kuwa vigumu. Ukifika mu neno la Mungu, Biblia, wanasoma Biblia, neno la Mungu, kisha wewe unaanza lala usingizi. Uiweke ulishavamiwa. Tuko tunasoma neno la Mungu humu ndani, neno la Mungu linasema, kisha wewe mawazo yako yanaanza kula mu biashara. Jana kope ilikuwa na leo iko monde ya makope. Hindi ya make isha kwa matata. Mungu atusaidie sana. Lakini Mkristo ni wakati ya kutoa neno yenye mamlaka ya kusema acha. Ambia shetani aachilie nyumba yako. Ambia shetani aachilie mipaka yako. Ambia shetani aachilie vitu vyako vyote. Wakati unapoomba inakuwa vigumu. Kusikia neno inakuwa vigumu. Kuenda kanisani unaanza kuwa tunachelewa. Unatafuta kusema utoke. Metu unakutana hivi zuizo zuizo. Kuna wengine bageni ni wa majaribu. Siku tu ya ibada, saa ya ibada, njoo ngongo ngongo. Sema kwa jina la Yesu, acha. Ni wakati wa kwenda kumtumikia Mungu. Kisha njoo mgeni, baba mkwe anafika. Hapa ni bageni ya jaribu. Abo ni baini bebyobenete. Erombo reka ndakanyeria no wire, shinya shinga no wire. Sasa katika asubuhi ya leo kitabu ya Waroma iliweza kusema tuombe pasipo kufanya. Simama kwa miguu yako miwili. Mimi naheshimiaka sana muda, sababu najua Mungu ni Mungu wa nyakati. Mungu ni Mungu wa nyakati.